Katika video hii tutaona matumizi ya curves, ambayo curves tunasema kwamba ni tools muhimu sana ambayo madesigner wengi ambao wanapenda kuitumia. Ni tools ambayo ni ya muhimu sana katika kufanya color pamoja na contrast. Nazungumzia swala masuala nzima ya tona. Kwa hiyo tutaona matumizi ya hii curves na inafanyaje kazi. Kitu cha kwanza mimi nitaenda kwenye image yangu, nitaenda kutoa lock, then nitaingia katika kipengele cha image, nitaenda kwenye kipengele cha adjustments. Alafu then nitaingia kwenye kipengele hiki ambacho kinaitwa curves. Ukiingia katika kipengele cha curves, utaweza kuona hapa kama unavyozidi kuweza kuona ni kwamba kuna graph ambayo imetokea, lakini pia cancel, unaweza kwenda pia katika adjustment layer huku upande wa kulia kwako, ambapo ukienda chini utakutana na adjustment layer kama kawaida, utaikuta ile ambayo ni curves, ambayo tunasema ni curves. Ukiklik basi utaweza kuiona pia huku. Pia kuna unaweza kaseti hizi contrast pamoja na tona ambayo kimsingi naweza kusema kwamba unaweza kutumia upande wote, ukatumia huku upande wa adjustment, lakini pia ukatumia kwenye image. Basi mimi ngoja nitumie upande wa huu wa image. Kwa ukienda kwenye image utakutana na adjustment, then utaenda kwenye curves. Tufute kwanza hii. Kwa naenda kwenye image, then nitaenda kwenye adjustment, then nitaingia kwenye kipengele cha curves. Ukiingia kwenye curves, ina graph ambayo hii graph yake ni kwamba hapa chini kumeandikwa input, lakini pia huku ni output. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwamba kwenye input kuna mstari ambao umepita huku chini ambao huku nyuma una vipengele kama vitatu, nasema ni vinne, ambapo hapa kuna black, lakini pia katikati hapa mwanzoni kuna shadow, ambapo huku hapa kuna kitu kinaitwa midtone, lakini huku mwishoni kuna highlights. Sasa katika hizi nani ambazo tunasema ni shadow, tunasema ni black, lakini pia midtone pamoja na highlights. Hapa katikati kumegawanyika mstari fulani ambao ni diagonal, ambao huu mstari ndio unatumika kuseti hizi contrast pamoja na hizi tona ambazo tunataka mabadiliko katika picha yetu. Ni kwamba una uwezo wa kwenda kwenye hii mstari ambao huu mstari una click, ukisha click uta click tena kwenye hizi, utaweka uta add point ambazo ukifanya hivyo then utaenda unaweza ka drag namna hii. Ukidrag namna unaweza kuona matokeo ya picha yaliyotokea hapo. Ni kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika, ni kwamba picha yako inaongezeka mwanga, ingine inapungua. Lakini pia ukiingia hapa juu unaweza pia ukapeleka juu, ukashusha hapa chini, lakini pia unaweza ukaweka katikati vile ambavyo wewe unataka, kama hivi. Unaweza point yako ukaisogeza hapa chini au ukapandisha juu kabisa kuongeza mwanga kama hivi. Yani unaweza kuona, lakini pia unaweza uka adjust namna hii kama hivi. Kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya vyote ambavyo unataka, lakini mradi tu kwamba upate matokeo mazuri kwa picha yako ambayo unaitaka kuiedit na kuiongezea tona au contrast. Lakini pia kuna preset, kuna color negative, kuna hizi contrast, wewe unaweza kaingia kwenye kipengele hiki, kuna linear, kama hivi. Hizi ni preset na kuna close, tuweke tu default, ambapo wewe ndio unaamua kwamba niongeze mpaka wapi, ni kama hivi. Kama hivi. Kwa hiyo hii ni ndo matumizi ya contrast. Unaweza ukaingia kwenye kipengele cha pigment uka opt hapa, uka enhance, snap, katika snap. Hizi ni option. Then unaweza ukaweka auto, yote ambavyo unaona, lakini mimi ningependa ningeshauri kwamba utumie hii ili uweze kupata matokeo mazuri ambayo unayataka. Unaweza kaongeza color kwenda kumshoni labda ukashusha kama hivi. Nadhani unaona kwamba kuna weupe fulani unaingia hapa. Unaweza ukapandisha namna hii au ukashusha kidogo tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo ndio matumizi ya curves, ambapo una uwezo kuedit picha yako kwa kutumia kuongeza. Unaweza nikasema kwamba una uwezo kuongeza, ukaongeza tona au ukapunguza hiyo contrast ambayo unaona kwamba hii inastahili kwa best kabisa kuweza kutumika katika picha yangu. Kwa hiyo haya ndio matumizi ya curves, na nimezungumza hapa kwa kabla kwamba kuna hii curves ambayo inapatikana kwenye kipengele cha adjustment layer. Unaweza kaingia kwenye kipengele hiki, lakini pia hiyo hiyo curves inapatikana katika image, ambapo image ukienda kwenye adjustment utakutana na curves pia. Kwa haya ndio matumizi ya curves, na katika video zinazofuata basi tutaweza kuona matumizi yake ili tunavyoweza kufanya project, tutaona kwamba curves ina kazi gani na ina uwezo kufanya kazi zipi na zipi. Kwa hiyo tukutane katika video inayofuata.